Kampuni zote ambao wanaendelea na vyoo, na hili nataka niliseme wazi hapa mbele yako, kampuni hii bado iko nyuma kwenye ujenzi wa vyoo, vyoo ambavyo uko nao, ingawaje ni mwezi wa 8 tumekubaliana tukabidhi, lakini mimi kama msimamizi wa wizara siridhiki na kampuni hii, na nasema mbele yako Mheshimiwa Rais, kampuni hii kwa Wizara ya Elimu nikiwepo mimi, akisikia tena Wizara ya Elimu asiombe, sitaki, ni sumbufu, halafu inadanganya. Mheshimiwa Rais, nimekuja hapa wiki 2 zilizopita nikamwambia nitarudi kuja kuangalia maendeleo. Banda ambalo liko mbele yetu ni vyoo 12. Nikamwambia nikija hili kwenye ziara umelimaliza. Alisema hajapewa hela. Hela katibu kataja ni hela kubwa ambayo ameshalipwa. Kwanza na tabia ya uongo. Nimeenda site namuuliza hivi vyoo ni 12. Tiles ziweko kutani, ziweko pembeni na kwenye korido. Ananiambia kwenye korido hapana tiles hapo. Naambia wewe usinidanganye. Kwa sababu ya queue ya vyoo mikoa yote ndio hiyo hiyo. Anadanganya na nidanganya. Mheshimiwa DC aliniambia mheshimiwa nimchukue nimweke ndani, nikamwambia muache, tuko kwenye ziara, lakini Wizara ya Elimu na kampuni hii ambayo imepewa hasitaki kwenye wizara ile kupewa tenda yoyote. Hawezi kuwa anadanganya. Sisi ni wasaidizi wako Mheshimiwa Rais, anadanganya atakuja kudanganya wewe. Kampuni kama hizi zenye ubabaishaji kwa Wizara ya Elimu.